Siri, siri nzito.
Ngoja, subiri, huyu mtoto si jeuri,
Jamani, utamuua huyu mtoto. Hapana, hapana, acha baba Chandimu, utamuua mwanangu.
tamnyonga kweli.
Jamani.
Bastard.
Baba Chandimu, kweli umekuwa hivyo jamani?
Tafutie baba yangu, utalipa gharama zangu za kukulea.
Basi mwanangu, basi pole pole mwanangu, babako unamjua mwanangu.
Kila siku nakwambia kitu kimoja, baba yule sio baba yangu, hutaki kukubali. Kuna mzazi gani anataka?
Unaona sasa.
Alafu bado nakuchekeche.
Basi baba Chandimu, jamani, baba Chandimu, mbona hivyo lakini?
Samani, mambo.
Poa.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Bushura.
Bushura.
Mm.
Wow, nice name. Bushura ni mwenyeji mtaa
Ya, ni mwenyeji, naishi hapo kati tu.
hapa hapa kumbe.
Mm.
Okay, samani kwa maswali kidogo. Bushura umeolewa? Swali gumu.
Sijaolewa.
Hujaolewa.
Ya.
Wow. Una mtoto?
Umekaa zako umetulia, anakuja nzijike na nzidume kwenye kichwa chako, wanafanya mapenzi, wanakuachia janaba, unazidi kupata mikosi. Lakini Mungu wangu, Mungu Baba uliyeumba mbingu na ardhi, ukasema dunia iwe na ikawa, ukasema milima iwe na ikawa. Kwa nini mimi peke yangu ndo nateseka kwenye hii dunia? Kwa nini mimi peke yangu ndo najionea mikosi? Sio kama naikosea kazi ya mikono yako, lakini bora hata baba yangu angekuwa mode uji, ningelisi viwanda, ningelisi magari, ningelisi timu ya mpira. Au babangu hata angekuwa mchezaji wa mpira Aziz Ki, ningelisi vigimbi, ningelisi mdomo, ingekuwa afadhali kuliko babangu mimi kuwa mzee mkojani, sina cha kulisi chochote kile zaidi ya kuvaa misuli na kufuga ndevu na roho mbaya yake. Basi afadhali hata angekuwa roho mbaya yake ana kitu chochote kile cha muhimu zaidi ya nyumba pagala hili. Vyumba vyenye ndani viko vinne, vyumba vinavyotumika viwili, vyumba viwili kavifunga mpaka leo aeleweke, anafuga mbwa, anafuga majini.
Sina mtoto.
Una mtoto eh? Wow. Sasa Bushura, zamani mimi nilikuwa na maongezi kidogo na wewe kama hutojali.
Sasa hivi?
Yeah, of course.
Hapana, sasa hivi sina muda.
Okay.
Yaani umenisimamisha tu sasa hivi hapa tuanze kuongea tena, hapana.
Kuna ubaya, si ndio mwanzo wa urafiki huo? Hmm? Sawa. Haiko mbaya sana. Naomba nipe namba yako hapa. Na nia njema tuna wewe, wala usihofu.
Namba yangu.
Yeah. Tafadhali Bushra.
Sawa.
Okay. Simu unayo hapa?
Sasa hivi hapa sina, nimeiacha nyumbani, lakini nitakuta miss call, wewe ni tu.
Na text message hapa.
Okay.
Samofu. Okay, sorry. Tia hapo.
Asante.
Okay. Bye.
Okay, bye.
Okay.
E Mungu wangu, nione na mimi basi kama unavyoona wengine. Kwa nini Mungu wangu kunipa baba wengine? Sasa Mungu nakupa taarifa na uisikie kwa makini. Mimi Mkojani simkubali na wala sitamani hata siku moja awe babangu. Najua unanisikia Mwenyezi Mungu na unajibu maombi yetu. Kama itawezekana kunibadilishia baba, mimi niko tayari leo kesho nitafutie baba yoyote yule, mimi nitakubali kuwa baba yangu, lakini sio Mkojani bin Daruweshi. Mzee ana roho mbaya mpaka kapitiliza. Yapokee maombi yangu ya Rabbi, takabali dua.
Sasa umeanza kukua. Katika siku umenifurahisha Bushura ni leo. Kitendo cha kuweza wewe kumwambia mwanaume kuwa sina mtoto, sina mme. Ah! Sasa naanza kukuona unakuwa. Ungejaribu kumwambia kuwa nina mtoto, sio nina familia. Wanaume siku hizi hawapendi majukumu. Wanayaogopa kama moto. Sasa hivi hapo atakuwa amekaa na kufikiria wewe mpenzi wake akufanyie nini ili ufurahi.
Haji, unajua wewe umekuwa zaidi ya ndugu kwangu.
Ndio.
Of course na kipindi ambacho tumeishi pamoja tumekuwa tunashare mambo mengi sana za kifamilia, urafiki, ushauri.
Ndio. Ushauri na saha, Vyote vimekuwa umo kwa umo.
Na hiyo yote kwa sababu tu ni upweke wa nyumba kubwa, tuko wachache.
Tena hilo bana hilo. Ni vile mkuu hakosolewi tajiri tena, huwezi kumwambia jambo huenda likamkera, na ukimkera tajiri umepoteza mkate wako. Lakini mimi nilikuwa naliona jumba limekuwa kubwa sana, basi hata ungefuga paka au hata mbwa, lakini mbwa navyo na paka si sawa. Jumba litaka watoto.
Umeona eh?
Watoto watapatikanaje? Lazima mama yao kwanza,
Sasa leo nataka ni share na story moja na wewe.
Ndio.
Nataka nipate ushauri wako kidogo. Leo bwana, nilikuwa naenda kwa rafiki yangu mmoja.
Naam.
Sasa katika pita pita zangu nimekutana na binti mmoja.
Wala.
Wow. Kwa kweli amenisurprise sana.
Bwana we.
Yeah. Yaani nimejikuta tu nasimamisha gari naanza kuongea naye, lakini binafsi nimekuta ameingia sana kwenye moyo wangu.
Ndio.
Yaani mpaka kichwa changu sasa kinataka kuanza kufanya maamuzi mazito. Mpaka nasema, Mungu, ni nini hichi?
We.
Eh?
Nini hicho bwana we?
Kumbe mke unaweza kukutana naye hata barabarani.
Bwana, haya mambo ni makubwa. Unajua kwenye kuishi huko mapenzi yanatokea mara moja tu. Unaweza kwenda kwenye msiba au umesindikiza mgonjwa hospitali au mmo kwenye basi ta usafiri wa jumuiya daladala hivi au mabasi ya kwenda mikoani, ukampata mwenzi wako wa miaka na miaka wa kuzaa naye wa kufa na kuzikana humo humo.
Lakini Dablande, itakuwaje yule mwanaume akigundua kuwa mimi na mtoto na nimezaa na mtu mwingine?
Sasa hivi nimetoka kukusifia kuwa umekuwa, na sasa hivi tena unaniletea mambo ya ajabu. Bushura, haya ni maisha. Alafu maisha yana hatua na kila hatua zina idea yake. Ikifikia kipindi hicho sasa tutajua tunafanya nini. Bushura, narudia kukwambia tena, haya ni maisha. Si mmepeana namba za simu?
Ya, namba za simu tumepeana.
Safi safi safi. Akikupigia tu naomba unicheki haraka sana ili nikupe njia, nikupe miundombinu ya kuingia naye, kujua jinsi ya kumteka yule bwana akae ajae. Sio, unanielewa? Tumia akili. Tumia nini?
Akili. Sawa.
Kwa kweli mimi nimeishi mpaka kipindi hichi ambayo natakiwa nioe.
Ndio.
Nikasema hapana, huu wito bado mimi sijaitwa. Maana kuoa unajua ni wito.
Ndio.
Naona bado sijaitwa, lakini kwa yule binti nilivyomuona, naona sasa inawezekana Mwenyezi Mungu amenionyesha mtu ambaye sahihi wa kutaka kujenga naye familia.
Ndio. Yaani nuru inapatikania hapo. Halo bwana wewe.
Bwana, mimi niko serious.
Ndio. Kwenye hili.
Kwenye hili hapa.
Ndio.
Nimechukua namba zake za simu, nimejaribu kuongea naye, nataka nikutane naye ili tujue naanzia wapi, naishia wapi. Ili mradi aje kuwa
Lakini cha kwanza kwenye kuoa, bwana huyu mwanamke umchunguze kwanza. Kwa sababu watu husema kuna mambo mengi ya kumfanya mtoto wa kike kuwa mkeo. Mawalii wake. Mawalii ni wale wenye kumsimamia, wajomba. Alafu lazima mtafute katika yeye mke wangu huyu yupi anamudu, yani akiambiwa wewe anatikisika mama yangu wewe, au mume wangu akisema atampigia mjomba fulani simu au shangazi fulani simu, ni balaa kwake. Huyo ndiye mke atakao uoe. Sasa hivyo haya yote haya uyafanyie utafiti kabla mtu kusema huyu ndiye mwenzangu katika hii nyumba.
ndio
Maana unaweza kuchukua mtu kumbe ni kiruka njia.
ni kweli.
Sasa uwe na hadhari kwenye hayo.
Hapo nimekuelewa.
Ndio, ndio.
Nimekuelewa. Sasa Mimi ni yangu kwanza ni kuwa naye karibu.
Ndio. Na.
Then baada ya hapo nijue familia yake. Alafu shajua familia yake, hilo nililosema wewe sasa ndio litafuata kwamba je, nikimpigia nani simu kwamba atakuwa ana kauli kwake yeye hivi na hivi.
Mke wangu atatetemeka ujue pale.
Sio umeona eh?
Wazigua gamba wazingiza.
Azigiza. Aona peho.
Alo we. Enganguku.
Haji, acha nilifanyie kazi.
Bwana hili lifanyie tena haraka. Mimi sasa nitakuwa mstari wa mbele kukupigia kelele.
Je,
Bwana wewe hili vipi, hili vipi, hili vipi?
hilo limeisha. Limeisha.
Uweza mimi nikawa napata bwana kuna kaugali kampikwa kazuri katamu nikasogezewa pale.
Sasa sinabidi utakula nyumbani sasa hivi. Mambo ya kupika tena kikisela sela yote.
Ndivyo.
Mama, mimi sidhani kama Ashakum ni tusi kubwa ambao naweza nikawatukana nyinyi wazazi wangu afu likawauma au likawakera. Kwa sababu kuna vitu vingine mnataka niongee mseme mimi hapa mtoto nimeongea na nimewatukana wazazi wangu. Mama, utabaki kuwa moyo wa binadamu tu na utabaki kupitia maumivu kama moyo mwingine ambao unapitia. Nyinyi sawa ni wazazi wangu, lakini mnaweza nikawa ni chanzo tu cha mimi kuja duniani. Lakini kuna vitu vinauma mama yangu na lazima niviongee. Vitu ambavyo ananifanyia baba yangu ambaye wewe ni mume wako, mimi ni vitu ambavyo vinaniuma sana na haviwezi kuvumilika kwa hali ya kawaida. Mama, mimi hapa nilipo nina miaka 17 tu. Mpaka mwezi wa 12 tunatimiza mwaka wa 18. Lakini mzee wangu anataka mimi niishi maisha ya kujitegemea. Sawa, nimekataa kusoma. Sawa, kuna vitu ambavyo mimi nimevikengeuka, lakini hakutakiwa kufanya vitu ambavyo anavifanya sasa hivi mama. Hapa nilipo hata ubwabwa wa shingo bado hujanitoka. Bado mimi ni mdogo, lakini baba hataki kuelewa chochote kile.
Naelewa mwanangu, we bado mdogo sana, lakini mimi nafanyaje mwanangu? Tabia za baba yako unazijua. Baba yako sio mwelewa. Hiyo ndo shida iliyokuwa nayo baba yako. Hata mimi ananikera kupita kiasi, lakini sina njia mwanangu. Mimi nimeolewa tu hapa, nafanyaje? Eh?
Mama, mzazi anaweza akawa ndio direction ya mtoto, lakini vile vile mzazi huyo huyo ndo anaweza kubomoa maisha ya mtoto wake.
Ni kweli
Mimi naona kabisa mzee wangu anabomoa maisha yangu. Na mimi kitu kimoja tu ambacho nakuahidi mama, mimi sitaweza kukaa hapa nyumbani nikaendelea kuyavumilia mazila na vitu ambavyo ananifanyia baba yangu. Mimi naondoka mama.
eh? Kwa nini mwanangu? Mwanangu usiondoke eh? Miaka 17 ni umri mdogo sana kwako. Utakwenda kuishi wapi? Utafanya nini mwanangu eh? Mnanipa wakati mgumu sana we na baba yako kwa kweli.
Mama, mimi hapa nyumbani ndo first born, mimi ndo last born. Bado nahitaji matunzo yenu, eh? Bado nahitaji prepared, eh? Lakini maamuzi ambayo mama nimeamua kuyafanya mimi kama mtoto wa kiume ni kuondoka hapa nyumbani.
Ah,
Na nikuahidi tu kitu kimoja mama yangu, kwamba mimi nikifa, naomba wazazi wangu msinizike na mimi sitawazika. Nitazikwa na site mama. Acha walimwengu wanizike.
jamani, jamani mwanangu usiondoke. Chandimu, Chandimu mwanangu, unaniachaje mimi katika hali hii? Mwanangu, sio mimi niliyekuambia maneno magumu hayo mwanangu. Mama yako Unanihukumu bila tatizo mimi jamani. Maisha gani haya mimi? Mume wangu ni mkorofi jamani. Hata sijui naishije.
Kama ningeweza kukubembeleza
Acha Mungu. Mzee Mkojani ana mambo ya ajabu sana jamani. Mtoto atakwenda kumpoteza tu.
lia mwana,
Tafanyaje? Sina jinsi, maskini ya Mungu, sina jinsi mimi.
kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi.
Hujapotea kweli, maana huku kwetu.
Sijapotea kwa sababu unajua kwa kweli umejitahidi kujenga kwa ramani kidogo. Ingawa ni square area. Okay, sawa. Labda Bushra, tena moja kwa moja kwenye mada. Nimekuwa nikiongea sana nawe kwenye simu. Na niseme tu kweli kwamba jambo langu mimi liko vile vile, kwamba mimi nina nia njema sana na wewe, tofauti unavyonifikiria. Mimi nahitaji kweli kukuoa Bushra.
Na right ukinikubalia, basi mimi naamini nitabadilisha pia na maisha yako kwenu.
Nakusikiza, sema bwana, na mambo mengi.
Mzee Mkojani, umefikia wapi kuhusu hali ya mtoto akaondoka hapa nyumbani katika mazingira ya kutatanisha, lakini wewe umekaa kimya tu mume wangu. Unakula, unalala, una relax, unaingia kulia wala kushoto, hata wasiwasi na hilo swala huna. Mume wangu, nimechoka na hiyo tabia uliokuwa nao, ukali ukali usiokuwa na sababu, kumshutumu mtoto kwa kila hali, mtoto mpaka kakukimbia hapa nyumbani. Nimechoka. Nataka mtoto wangu arudi hapa leo, hapa laliki, sikubali hata kidogo. Mtoto wangu mmoja tu, alafu unanifanyia vitu kama hivyo. Nataka mtoto wangu arudi hapa nyumbani.
Sasa anasemaje mtoto wako hapa harudi tena? Katika kipindi ambacho nimefurahi ndio hicho. Mimi mwenyewe niliondoka kwetu nikiwa na miaka 10 kuja mjini kuja kutafuta maisha, nikatafuta maisha nikakupata wewe, mpaka tunafikia hatua tunampata huyo mtoto. Wewe leo mtoto kashakuwa mkubwa, tukae naye hapa tumdekeze.
Sawa, mengi tumezungumza kwenye simu.
Yeah.
Kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo kikubwa ninachotaka mimi, nataka unipende. Nipende kweli. Afu utaona jinsi upendo wangu, malipo ya upendo wangu kwako. Nataka uwe mke wangu. Ukakae White House pale. Eh?
Sawa.
Sema sasa limebaki jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Mimi na wewe tumekushamaliza. Nataka niwaone wazazi wako.
Wazazi wangu mimi?
Yeah.
Wazazi wangu?
Ndio.
Nyie wakina mama ndo mnaharibu watoto, alafu baadaye akija akiharibika unaanza kulalamika, utachekwa. Mtoto wa kiume sio mtoto wa kubembelezwa. Mtoto wa kiume ni wa kutafuta maisha, anatakiwa struggle, atafute maisha yake. Wewe unataka kuniambia nini wewe?
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, elewa maisha sasa yalivyo. Mtoto wako wa kiume mdogo umemfukuza hapa nyumbani, kule aliko unajua anafanya nini? Unajua anaishi vipi? Wewe unaiona dunia sasa ilivyobadilika, watoto wa kiume wanavyofanywa vitu vya ajabu. Yaani ujiulizi mume wangu, wala yaani una maswali kichwani kwako. Kwa nini wewe mume wangu unakuwa na tabia kama hizo?
Nijiulize nini mke wangu? Kama ataenda kufanya vitu vya ajabu ni kutaka ye mwenyewe. Kuna watoto wangapi wa matajiri wanaenda shule na magari, wanarudishwa na magari, lakini wanafanywa vitu vya ajabu. Hiyo ni tabia yake. Sasa sitakuwa na uwezo wa kumzuia hata akikaa hapa nyumbani, kwamba kila atakapokuwa anakwenda mie nitamuona.
Wala usiwaze kuhusu hilo Bushura, kuhusu wazazi sijui na vingine vyote ambavyo wewe unaviona kwako ni vigumu, mimi kwangu vinawezekana.
Hada Blandi.
Mimi ndo brand.
Kweli?
Niachie mimi.
Aise, nitafurahi sana da Blandi. Nitafurahi mno na ninakuahidi endapo tukilifanikisha hili jambo likapita salama, nina zawadi yako nono sana.
Aha.
Huwezi amini.
Sawa, lakini hapa ninachokiona kitu kimoja. Changamoto ipo kwa huyu mtoto wako.
Kikubwa muombee mwanao baraka aweze kufanikiwa, aje akusaidie. Umri sie ushaenda, umri wa kustafu. Mtoto huyu ndo huyo huyo, tumsaidie apambane. Akipambana aje aiokoe familia. Acha kulea watoto kama yai, yule ni mwanamume. Wewe mke wangu sikia, mimi nafikiri labda unataka kuniambia tutafute mtoto mwingine, akija hapa akute kadogo kake kachanga, unaniambia mambo ya mtoto yule arudi hapa nyumbani. Endelea na majukumu yako. Chandimu simtaki kweli. Na akija namfukuza. Nakwambia ukweli mama Chandimu.
Yaani wewe mume wangu una matatizo, nakwambia wewe una matatizo.
Akija mke wangu namfukuza.
Wewe una matatizo, lazima unielewe hiki ninachokwambia.
Sina matatizo. Na wewe pia unamlea vibaya mtoto.
Wewe una matatizo.
Wewe mtoto hapa arudi.
Mimi namtaka mwanangu. Nimesema namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Na arudi, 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 arudi mtoto.
Atarudi, atarudi. Kama hapa nyumbani kwa wazazi wake wawili, mimi na wewe, mtoto atarudi hapa. Nakwambia kaika.
Arudi sasa, ndo arudi sasa. Ndo nishasema arudi.